Vipi?
Halo.
Sasa wewe kinachokuchekesha nini? Eh? Sasa mimi nimeumia. Bado unipe pole unacheka. Yaani ina maana umefurahi, si ndio? Eh? Sasa sisi tutakuwa wanandoa namna gani sasa? Kama tunaumizana, hatupeani pole, tunachekana.
Wewe ulikuwa unajifanya shababi wewe. Oh, naweza mpaka umenisogeza hapa. Aya, sasa beba kitanda hicho.
Yaani unajua nini? Mimi nilikuwa najaribu kutekeleza majukumu yangu kama mwanaume. Lakini bahati mbaya si nimeumia. Inabidi unipe pole. Wewe unacheka. Ina maana umefurahi, si ndio? Umefurahi? Halafu kaa utambue ya kwamba hata mjumbe ametuambia kuna baadhi ya vitu tuzifanye, lakini vitu vingine tuvifanye. Tusionane, tusigusane, tusilale pamoja. Lakini kwenye mambo madogo kama haya ya ndani inabidi tusaidiane, tusaidiane. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi unavyoniona hapa sijaenda gengeni kufungua genge. Yote kwa sababu yako.
Kwanza hapo hapo gengeni Mpodo. Umenikumbusha.
Eh.
Jana ule kinyamkora wako kilichomuondosha nini? Akatoroka katunaenda kwa mjumbe.
Kiupi?
Humjui Mpodo?
Kumbe unazungumza yule. Yule namjua.
Ehe.
Yule pale wewe umekuja kwa hasira hasira tu. Lakini pale mimi nilikuwa namuuliza maswali mengine kabisa. Wewe yale mawaidha kwa mjumbe umetilia maanani? Yamekuingia akilini, utayafanyia kazi kwa sababu umekaa kisharishari. Sasa hajanijibu.
Mpodo!
Eh?
Mpodo, usinitafute Mpodo, unanijua miaka mingi, unaishi na mimi miaka mingi Mpodo, unakaa na mimi muda mrefu sana lakini unijui vizuri Mpodo, usinitafute. Wewe ni wa kudanganya hivyo. Ulikuwa mweleze mambo ya mjumbe yule, kama mlikuwa mfanyi kitu kibaya chochote mbona kaondoka akakimbia? Mbona kwa mjumbe hajaenda?
Ah, wewe kumbe unazungumza swala hilo. Sasa swala dogo tu. Yule pale alikuwa anawahi kupeleka marejesho ya vijola.
Sasa wewe umeniambia ulikuwa unafuatilia, umekaa naye, ulikuwa unamwelekeza habari za mjumbe ya vijora, umeajuaje? Wewe umejuaje habari zake za vijora Mpodo? Au ampa pesa kanunue vijora Mpodo?
Hilo si ni mabunibuni tu hapa.
Anakuangalia zake za marejesho, wewe umejuaje kama anacheza vikoba?
Hapana. Hilo nisamehe.
Sasa leo wewe na wewe kinyamkoro wako ndo mtanielewa vizuri.
Nimebuni. Kweli?
Twende.
Sasa
Nyanyuka! Soko na adabu, nyanyuka twende. Kwa hiyo mpumbavu wako.
Sasa wewe, hivi ni nini kinachokufanya ufungi? Maanake bora mimi mwanamke nina uzuri zangu kibao za kunifanya nisifunge. Aya, wewe tatizo lako nini?
Unajua nini? Jana singajitia umbea kufanya mazoezi. Sifanye mazoezi, afu nikalala nikasahau kula daku.
Sasa nilipoamka asubuhi na bonge la njaa, yani bonge la nenge. Alafu kama unavyojua na makazi kibao ananingojea, kuosha vyombo, kupika, sijui kufua nguo, deki. Nikaskuti. Nikaona hapa siwezi kutoboa hapa. Watu kama vipi niache nitakuja kulipa siku za usoni, au sio?
Unataka kuniambia hizo kazi ndo mara yako ya kwanza kufanya? Babu, wewe una sababu. Sema tu huwezi kufunga. Alafu nataka nikuulize, umekaa hapo umejiachia. Mke wako ndo anakuja na kukuta humu ghafla. Utamwambia?
Hilo jambo wewe ondoa shaka. Ushaelewa? Yaani mimi kabla ya kuingia huko ndani nimenyata kwanza. Kama ninja vile. Fika mlangoni kaangalia huku na kaangalia kushoto na kulia, nikaona wambea wote hawapo. Sio kwa menda zao kudanga huko, unajua wenyewe. Umeona? Ndio nikaingia huko. Na mke wangu mimi hawezi kuja mpaka nipigie simu. Umeona hiyo kitu? Kwa sababu ule kule anakokaa gari lenyewe hili moja.
Moja.
Likitoka asubuhi kurudi kwilili. Kwa hiyo
Twende, twende, twende.
What are you doing?
kumbe hujafunga mlango.
Majirani. Na ubuyu.
Amsha, amsha, amsha.
Na ubuyu gradi. Unataka funge mlango? Unataka funge mlango iliweje?
Ndo hapo.
Dhambi mnayofanya hii ya kula mchana haijawatosha, wataka muongeze dhambi nyingine?
Eti.
Jamani. Sasa unajua mimi siku zote ngoja kwanza niite tena majirani, subiri. Majirani, one more time. Come up on stage.
Amsha, amsha. Amsha, amsha, amsha.
Unajua siku zote nilikuwa kitizama. Nasema huyu mtoto wa kiume azoeana na huyu mtoto wa kike.
Ndio.
Mazoea yao yaletwa na nini? Nikasema labda jamani ndo kwa vile wote wadangaji twajua, lakini kumbe kuna la ziada.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Limejificha.
Kumbe kuna siri nzito. Majirani, siri nzito huyu.
Waite, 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 waite.
Hivi wewe binti, kwenu kuna wakubwa kweli?
Cha kunita mimi binti.
Ndo hapo.
Unaanza wewe.
Na kuita binti kwa sababu huna adabu. Unawezaje kuingia ndani kwa mtu tena bila hata kugonga? Kwani umesikia chooni humu?
Wewe unaikaa na mume wa mtu mchana mkala hapa.
Tena.
Chumbani wamejiloki na mume wa mtu wanakula. Mwenye adabu nani kati yangu mimi na wewe?
Hapana.
Nani amfundishe mwenzio adabu? Yaani nimekuja nalotaka kukwambia hata sijamaliza na kukuta na jengine.
Hapo una penseli kama
Nimekuja nataka nikupe taarifa kuhusu jana. Nilitaka tuongelee vizuri kuhusu jana. Nilivyokukuta pale nilivyokufuma na mume wangu waomba nyanya. Leo wajana jipya. Leo wajana jipya.
Kabisa. Huyu una penseli kama katoka jela huyu.
Kwani kutumwa tumwa na yule mama na nini yule msio jela.
Jela?
Halafu na wewe usikae hapo kuchekeana na mimi ukaona tuko pamoja.
Kumbe.
Huyu ndo mwanamke wa kumtaka Mpodo, antia aibu namna hii.
We.
Wantia aibu kila siku. Huyu ndo mwanamke wangaika naye wampa nyanya nyanya za bure.
Huyu nimemtaka saa ngapi?
Mpodo.
Huyu mbona sijamtaka mimi? Alafu si unaona huyu kuna mtu wake? Huyu si unaona kuna mtu. Mimi nimtake wa nini huyu? Wa kazi gani?
Wewe.
Alafu nikwambie kitu kimoja mke wangu. Haya mambo mengine hayatuhusu. Mimi naona kama ugomvi uishie tu hapa, tuondoke tu nyumbani.
Hivi wewe Mpodo, wewe Mpodo. Unajishaua nini? Jana si ndio ulikuwa unanitongoza wewe?
Ndio.
Na ukaniambia nichukue kitu chochote ninachotaka gengeni kwako.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hivi kwanza unataka huyu kimada wako anionaje? Kwamba najigonga gonga sana kwako? Kwa kipi hasa ulikuwa nacho?
Ndio hapo.
Alafu kuhusu chakula. Mimi nina uzuru zangu za kisheria. Nimeenda nimenunua chips nimekaa ninakula. Kaja mgeni mtaka nimfukuze?
Hapana.
Au mnamwonea wivu? Ah, njoo na nyie basi kama mnaona na faidi.
Mpodo! Mpodo, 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 umemsikia mwanamke Mpodo?
Ah.
Umesikia alichokisema Mpodo, umemsikia?
Nimemsikia, nimemsikia.
Wewe kweli ulitaka kumpa kila kitu kingine Mpodo? Kwetu huwezi kutoa mahari, wataka wanawake Kenya nzima Mpodo. Mpodo kweli unanipenda lakini.
Hapana, hapana, mimi simwambia hivyo huyu. Huyu mbona kabadilika bwana? Mimi nitamwambia kingine kabisa.
Mwa huyu mwapa, mwapa, mwapa nyanya chungu, mwapa nyanya chungu.
Wewe, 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 wewe wacha, wewe, wacha, wacha.
Nyanya chungu bei 300, nyanya chungu bei 300. Hilo nyanya chungu 300, 300 linanunuliwa.
Wewe blaza. Wewe mbona ufungi wewe? Au una vidonda vya tumbo?
Haya wewe kuhusu, tuliza wala yako.
Mbona ujibu? Jibu swali ndugu langu hivi. Wewe si Mwislamu wewe? Eh? Si Mwislamu wewe? Au nakwambia mke wako.
Alifungi lina yake.
Unasemaje?
Nitamwambia mke wako.
Nitakulalua wewe.
Unalue nini?
Nitakutia makofi wewe.
Tia makofi. Ngoja nikachukue panga. Wewe yako panga. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Huyu ngoja nikamfuatie panga.
Wekima, ulizani ameisha sasa hayajaisha. Leo nakupasua leo.
Leo nakupasua leo. Waweza nipasua mimi wewe? Waweza nipasua mimi? Wajua unaona minyama wewe. Minyama itakuwa sambusa ipo hiyo.
Wewe, utaua. Wewe Mwasiti, Mwasiti. Wewe.
Piga, piga jiwe, piga jiwe, piga, mwacha pige.
Asali uniache. Asali uniache nimnyooshe huyu. Ndio una nguvu, unajifanya una nguvu. Ndio unazo kisoka kama ndio ile. Yaani kama ndio una nguvu sana ndio ile. Kawaida.
Mpodo, wewe Mpodo, kuna nini?
Salamu alaykum mzee Bashiru.
Wa alaykum salam.
Njoo tusaidiane kidogo, kuna mambo yameharibika.
Kuna nini?
Njoo, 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 njoo.
Kuna nini wewe Mpodo?
Piga, piga jiwe, piga jiwe, piga, mwacha pige, mwacha pige, mwacha pige, mwacha pige jiwe.
Nini? Kuna nini?
Vipi? Nini? Nini maini?
Hebu acha ugomvi. Haya, kuna nini hapa tena? Kuna nini? Nitafukuza bila kurudisha kodi zenu hapa. Na kodi zenu zikiisha, siwahitaji tena hapa nyumbani kwangu. Mmesikia?
Na kushikisho. Hapa. Wewe mzee Bashiru, kama unataka utufukuze, turudishe kodi zetu hata leo. Twaenda.
Tunaenda.
Hata leo utatuona tumetoka humu ndani.
Mpodo, unamsikia mkeo anavyozungumza? Mtoto hana adabu, umemsikia?
Namsikia. Namsikia.
Haya, chukueni virago vyenu, fungasheni muondoke.
Hapana. Hili swala leo hili hajanisha yeye leo. Leo ameshawapa. Alafu kuswala kwangu mzee, hilo sahau. Tutapata wapi nyumba bora kama hii? Tutapata wapi?
Nani kaanzisha ugomvi?
Hawa hapa.
Hao.
Mzee Bashiru, huyu binti yeye na bwana wake wamekuja ndani kwangu bila kupiga hodi. Adabu ya wapi hiyo?
Umeona anavyofanya mke wako? Ni ya ukweli hayo?
Nimeona.
Ni sawa?
Hii swala leo mke wangu mnamuonea leo. Si ndio? Si wanakuonea eh?
Mkeo tangu lini bwana wewe ulimuoa?
We Mario, tena ungenyamaza kimya we Mario. Una lolote la kusema saa hizi pumbavu we. Wajua tumemkuta wapi huyu mzee Bashiru leo? Wajua tumemkuta wapi? Tumemkuta alishana chips mayai mchana na Mwansiti chumbani kwake. Kobe la mchana usiku la doya.
Hilo. Tena na juisi ya pension.
La haula.
Ndio, juisi.
Imechanganywa na parachichi.
Wewe Bwana Hassan, hayo unazungumza sikitu ni ya ukweli?
Ni kweli ajibu.
Ni ya ukweli unakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umeogopa Mwenyezi Mungu wewe?
Mzee, ni ya ukweli, lakini chonde chonde mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mke wangu asijue.
Kwa nini?
Mzee Bashiru waona? Mzee Bashiru waona mambo yao hawa. Na huyu mwanamke, huyu kinyago cha mpapure, ale tulomkuta gengeni kwa mume wangu jana, alafu sisi tupofika akakimbia. Huyu leo nakuja nataka nipate majibu, waniona mimi mkorofi. Kwa nini nyumba mwaniona mimi ndo mkorofi siku zote? Umeona Mzee Bashiru mimi. Kwa nini mwaniona mimi mkorofi?
Kweli
Jamani, sasa tusikizane. Tusikizane. Haya mambo mimi naona ni makubwa.
Ni kweli.
Ni afadhali twende kwa mjumbe tukazungumza.
Hilo sasa mwongea point.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wasallama wabaraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda huu tunazungumzia mtu gani anayeruhusiwa kula mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, yani dharura gani ambayo inamruhusu mtu awe mwanamke au mwanaume akawa ameruhusiwa kula mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yani atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yuko safarini anaruhusiwa kula, anazihesabu tu zile siku alafu anakuja kuzilipa baadaye. Kwa hiyo tumepata watu wawili tu ambao wanaruhusiwa kula wakiwa wanaumwa au wako safarini. Sasa mtu kama hana dharura yoyote akala mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata akifunga dahari hajahesabika kuwa kalipa siku hiyo. Yaani mtu kama kafanya kwa maksudi akala tu bila dharura yoyote ya kisheria, basi huyo hata akifunga mwaka mzima bado anahesabika hajalipa chochote siku ile. Ina maana ni dhambi kubwa sana kutofunga kwa maksudi.
Sasa shehe, Mimi nilikuwa na swali hapa.
Naam.
Umezungumza mada kwamba mtu ambaye ameacha kufunga kwa makusudi, umesema kwamba hata akifunga miaka 50, sio 50, sio umesema 50
Hata miaka 100.
Hata miaka 100 Mungu anakuwa asikizi swabu zake, si ndio? Sasa huyo bwana unamuona huyo, wewe hapo huyo,
Nani? Mimi nini sasa?
huyo bwana huyu kala kwa makusudi. Tena huyu kala chips mayai na kukulobo.
Sikula daku.
Tena juisi ya pensheni.
Mimi sikula daku.
Sasa wewe mwili wote unashindwa kufunga kwa ajili ya kula dawa?
Sasa nifanya mazoezi mwili kwa umechoka.
Tulia sasa niulize swali. Sasa huyu bwana huyu tumemkuta kwa macho yetu. Alikuwa anakula chips mayai na huyu bwana bibi hapa.
Ndio.
Na kukulobo vile. Si ndio? Tena alikuwa anakunywa na juisi ya pensheni.
Yeah.
Sasa hao ukitaka watubu hao wanafanyaje?
Hao wanatakiwa mbembeleze kwelikweli Mwenyezi Mungu. Yaani ile kusema kwamba hata wakifunga mwaka mzima ni kazi ya bure, ni kuonyesha uzito wa ile dhambi.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Yaani kuonyesha uzito wa ile dhambi.
Wambembelezeje sasa Mungu?
Wambembeleze Mwenyezi Mungu sana tu kwa kumtaka msamaha.
Umesikia?
Manake yani sawa sawa na mtu anayekosa kipindi kimoja cha swala. Yani man taraka fardhan wahidan mutaammidan, mwenye kuacha kipindi kimoja cha swala kwa maksudi bila dharura yoyote ya kisheria, kutiba ismuhu ala babi nari, jina lake linaandikwa kwenye mlango wa moto wa Jahannam.
Umesikia? Majina yenu yapo huko.
Anakaa gengeni huyu jamaa muda wote sana.
Mjumbe, na mimi nina swali.
Naam.
Katika hao wenye sheria za kufunga, umesema wasafiri na kina mama wakiwa kwenye eda zao.
Naam.
Je, kwa wazee wenye umri mkubwa au na wale wenye akili sio timamu, vipi hao?
Umesahau na wagonjwa.
Wazee
Wazee wale wasiojiweza, wazee kabisa watalipiwa.
watalipiwa, watalipiwa na watoto hao, watalipa wao wenyewe.
Na wale wagonjwa ambao hawana akili wanatembea mitaani, wale vipi?
Wale hukumu ya saumu imepotea kwao,
Sio tu wagonjwa wa kutembea mitaani.
kwa sababu mtu mgonjwa wa akili haruhusiwi kufunga wala kuswali.
Na wao wanalipiwa au na wazazi wao
Wanaweza kulipiwa
Yaani wagonjwa wale ambao wanaumwa muda mrefu, magonjwa yao hawaponi vipi?
wagonjwa wasiopona,
wenye maradhi, wana maradhi.
Wazima lakini wanaumwa muda mrefu tu. Ya muda mrefu.
wale hawaruhusiwi kufunga. Watu wanaoumwa sana yani.
Sasa kati aliyekula chipsi kama huyu kwa makusudi na huenda mwenzake alikula akiwa kwenye eda zake, nini hukumu yao? Maana tulia, tuko kwa mjumbe, tuko kwa mjumbe, tuko kwa mjumbe.
Mzee sikiliza. Wewe uliza tu. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Twende sawa.
Haya, namuuliza mjumbe, namuuliza mjumbe.
Wewe uliza tu vizuri kwamba
Ndio mjumbe, naomba nijibu.
Ikiwa hivyo basi mwanamke atakuwa yuko sawa, kanusurika.
Huyu mwanaume
Mwenye mzigo ni huyu bwana.
huyu basi atakuwa mloo huyu.
Sasa
Wewe mloo wewe, ulimlazimisha, si ndio?
Mjumbe, mimi nilikuwa na swali langu, japokuwa mzee kaamua kuligusia kidogo hapa. Swali langu ni hivi, mimi nina uzuru zangu za kisheria. Sawa, kaja mgeni nyumbani kwangu kanikuta ninakula ndani, nimejificha kwa sababu nina uzuru yangu. Kataka kile chakula nilichokuwa ninakula nimempa. Je, mimi nina dhambi kumpa kile chakula? Kwa sababu yeye ni mtu mzima anajielewa na ana akili zake kwamba huko alipotoka amefunga. Kaja akakitamani chakula nilichokuwa nakula. Mimi ndo nina dhambi au yeye ndo ana dhambi? Au sote?
Ana dhambi, wewe una dhambi na yeye ana dhambi. Wewe una dhambi na yeye ana dhambi.
daktari.
Kwa sababu wewe hutakiwi kumpa mtu chakula wakati unajua kuwa kafunga. Na yeye pengine kashawishika baada ya kukuona wewe unapiga msosi.
Ndo akakuomba chakula. Uzuri hata ukiwa katika ada zenu, uzuri kula kwa kujihifadhi
Kabisa.
ili watu wengine wasione, kwa sababu watu wengine roho zao nyepesi sana.
Kama huyo.
Kuhusu msosi, roho zao nyepesi watu wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo ni bora zaidi kufanya faragha, yani kwa siri kidogo kula, ili usije ukawashawishi watu wengine. Naam,
Labda mjumbe ni katika hawa ambao wanatakiwa kulipa au kulipiwa, mtu unamlipiaje? Kwa sababu kama mtu mgonjwa au mtu mzima umri umezidi au mtu mwenye maradhi ambayo hayatibiki, ya muda mrefu tuseme, wale wanalipiwaje sasa saumu zao?
kama kawaida tu, yani kilo 2.5 mchele.
Kilo 2.5 vipi?
Kilo 2.5 kila siku.
Ah, unamtolea
Unagawa?
ubwabwa, chakula kinachopendwa.
Hata ukiteleza ukafanya tendo la ndoa mchana na mke wa halali, unatakiwa utoe hivyo kilo 2.5 kila siku kwa muda wa siku 60, au ufunge siku 60.
Sasa wewe usioa wewe.
Yaani vyote vigongo hivyo.
Sheikh, tumepata faida kubwa leo.
Basi inshallah kila jioni tuje kwenye darsa, tusiache kufika ili tupate faida mbalimbali, tupate kuishi vizuri hapa duniani na huko tunakokwenda akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna mtu humu ndani anaweza ishi na mimi kwa mdomo?
Alafu anavolinga basi. Utafikiri kwa Mpodo uko peke yake tu.
Kama hakukuwa na shahidi hiyo sio mahari, ni mgao.
Ukijiona unataka kupatwa na dharura, basi jitahidi uoe mke wa pili.
Leo nataka unionyeshe kama wanipenda, nifulie nguo zangu.
Yani wanawashawishi watu wamweke Mungu pembeni, washughulike na kuwatazama wao.